Yes, bwana, kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, basi fahamu hii ni Nangade Online TV, mimi Tusaki Barasnonas Place kwa MSC. Asante sana ambao mmekuwa mwanafamilia kwa maana umesha subscribe. Kwa yule ambaye bado hajasubscribe, ni muombe for this time wa subscribe ili aweze kuwa mwanafamilia wa Nangade Online TV kwa ajili ya kupeana good news ambazo tutakuwa tunazi upload, basi zinakuwa zinafikia moja kwa moja. Leo tuko maeneo fulani ya Nangade Sede, ni soko kubwa hapa kwenye mgundo bodaboda wanapokaa mabodaboda, na leo tumetaka kupiga story na mwanetu anayetambulika kama Chawile. Ana mengi sana ambayo tutapiga naye story hapa. Ulitamani kujua mambo mangapi kutoka kwa Chawile? Bodaboda maarufu sana, lakini pia sio bodaboda tu, ni kiongozi. Sasa ulitamani ujue mambo mangapi kutoka kwa Chawile? Basi cha msingi ni chill hapo hapo ili usikilizie hii exclusive ambayo nitapiga na story mwanetu wa kuitwa Chawile. Kameramani, nisogezee kamera kwa Chawile ili tuanze kupiga na story. Brother, mambo vipi?
Halo fresh, niambie.
Kama kawa, mazingira yanaenda, kazi zinaendaje mzee wangu?
Shwari, vipi mazingira? Ya. Kazi fresh, mi sina wasiwasi na kazi yangu.
Sawa sawa,
Inaenda vizuri, riziki napata, haina shida.
ndio, ndio.
Ya.
Tunaona sasa hivi mvua zimeanza kunyesha, kuna baadhi ya njia zinakuwa zipitiki kwa sababu ya mazingira dhoofu ya barabara, mfano kama njia ya Mwiya. Changamoto ipi unakutana nayo njia ya Mwiya ikisha kuwa imefungwa, na tunajua hii njia inawaingizeni sana fedha kulingana na watu wanaotumia hii njia?
Ni kweli njia zimejifunga, 100% njia tunazopata hela zimejifunga, hasa hii ya Mwiya, ila tunaenda tu kwa sababu ya mazoea ya mazoea, ila sasa hivi hela tunapata njia na Matili.
Yeah. Ndio, naenda kwa sababu ya mazoea. Ndio, ndio.
Tuna perform vizuri, tunapata riziki kupitia njia na Matili.
Njia na Matili ina ugumu gani
Haina ugumu wowote, tofauti wa kwenda tu na kurudi, haina ugumu.
kwa mzoefu au asiyekuwa hata na mzoefu?
Hata kama mzoefu asiokuwa mzoefu, haina ugumu njia na Matili.
Okay. Chawile tunafahamu kwamba ni bodaboda mkongwe, umeanza zamani sana, lakini pia una fan base ya watu wanaoamini katika utendaji kazi wako na unapata riziki kwa kiasi chako, lakini watu wanashangaa kwa nini Chawile haoi? Shida ni nini unakuwaga single wakati tunajua bodaboda ni kazi ya nguvu? Saa nyingine unaweza ukapata ajali, nitakuwa unyooshwe ukandwe na vitu vingine kaa hizo. Kwa nini uoi brother, wakati riziki unapata?
Blaza, unavyozungumzia habari ya ndoa, hiyo ni habari nyingine kwangu mimi.
Ndio.
Habari ya ndoa hiyo ni habari nyingine kwangu mimi, kwa sababu yani kuna vigezo vinavyonifanya mimi nisioe.
Kwa nini habari nyingine? Kama vipi mzee?
Yani sasa hivi ndoa, mwanzo ndoa ilikuwa ni mwajibu kila mwanamke aolewe, ila sasa hivi ndoa imekuwa bahati kwa wanawake.
Yeah. Ndio.
Blaza, nitachelewa kuoa kwa sababu wanawake sasa hivi ndoa zenyewe wamezifanya biashara.
Ndio. Ndio. Kwa nini umezifanya biashara?
Yani unaweza kuolewa kwa maslahi tu ya mtu, sio kwa maslahi ya ndoa.
Ndio.
Anakuja ili mradi tu apate kitanda na godoro, wiki mbili, wiki mbili, wiki mbili na nusu amesharudi.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo kitanda na godoro inakuwa kama ni mahali ambayo imepewa.
Yani mahali ya kwake yeye, yani wiki mbili ndoa mke umekaa naye, yani akishapata vitu vile yeye anaondoka kabisa pale, ndoa imekufa.
Hiyo ni wanawake wa hapa mjini Nangade tu au kwa maeneo mengine ambayo pia yametuzunguka?
Yani hiyo ndio design yao, hayo ndo mazingira waliojipangia, iwe hapa iwe sehemu nyingine.
Yeah. Kwa mzee umegoma kabisa kuoa, kwamba wasitegemee kabisa.
Ah, mi sioi brother. Ah, wakate tamaa na mimi, yani wakiniona wanione tu kama kaka yao.
Lakini sometimes kuwachukua unawarudisha nini, hiyo inakuwaga nyama.
Ah, hiyo ni dharura, na ikitokea hasa mademu hapa mi sichukui, naenda Mueda, Ntepweji, Palma, natoka naye vigogo.
Ndio. Hao vigogo wa Palma Mueda na Mtipweji wana utofauti na wapo.
Ah, yani hao sio wa kuolewa, yani hao hawanijui kama mimi sina malengo ya kuoa, kwa sababu hapa nyumbani washanijua kama huyu haowi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata kama nikimwazima siku moja afiki.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana naamua hapa kukaselari mambo yale.
Okay. Bwana umetisha sana. Yaani hapo sasa kwa wadada wanaoitizama Nangade Online TV nadhani unasikia mwanetu anachofunguka. Yaani amekatia tama kabisa wanawake wa kipande hichi. Okay, tunajua kwamba Chawile mabodaboda mko wengi zaidi ya 60 na, lakini kinachowashangaza watu ni ile hali ya kwamba unavuta sana mpunga, yani unapata sana watu wengi, na hii inawashangaza watu wengine kwa sababu wanashindwa kujua mwanetu unawapenya wapi. Nini kinachokufanya wewe na wateja wengi na pasina kujali muda?
Blaza, bodaboda ni kazi.
Yeah. Ndio.
Bodaboda haina utofauti na mtu anaouza dukani.
Ndio.
Mimi kweli napakia, ila kinachonifanya nipakie uaminifu na usafi.
Yeah. Ndio.
Hivi vitu vinachangia, ila baadhi ya wenzangu hawajaligundua hili.
Ndio.
Hawajaligundua. Mi blaza, najua kazi yangu.
Yeah.
Sifungui mzigo wa mtu.
Chukua huu mzigo peleka Mueda, unafika Mueda kama ulivyo.
Yeah.
Mchukue huyu mke mpeleke Mwiha, anafika yule mke kama alivyo. Chukua hii hela peleka Palma, inafika kama ilivyo.
Ndio.
Sina ukorofi kwenye kazi yangu.
Yeah.
Blaza, hakuna kitu napenda kama kazi yangu bro.
Sawa sawa. Tutegemee ukitoka kwenye bodaboda kazi ipi labda kwa akilini mwako?
Sijajua baada ya mazingira kuwa sawa na Mungu mwenyewe kunipiga tiki.
Ndio.
Ila mwenyewe nilitaka biashara ya urembo.
Biashara ya urembo.
Urembo.
Mzee naona nataka sasa ukawe malaya.
Sio hizi za kutembea na baiskeli hapana.
Ndio.
Yaani za kukaa gengeni dukani nikapindulisha, yani ukaja wewe unataka pesa ngapi 50 kakupindulishia.
Okay.
Hayo ndo malengo yangu.
Bwana Mungu akubless sana kwenye hiyo biashara ambayo unaiplan hapo.
Asante sana.
Kitu kipi ambacho labda watu hawakijui kutoka kwa Chawile leo unataka uwajuze kupitia Nangade Online TV?
Nashukuru. Wakai wanajua kama Chawile mfanya biashara.
Ndio.
Na sio bodaboda tu, mimi ni mfanyakazi.
Ndio.
Hilo wajue.
Ndio.
Na hapo wakai wanajua kama huyu tunaomwangalia ni shefi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Unapozungumzia shefi ni kiongozi, unamuongoza nani?
Naongoza wote wa pikipiki wilaya hii.
Ndio.
Mimi ndo ajijuntu shefi.
Mfano wakikupoteza kwenye uongozi bodaboda watajutia kitu kipi kutoka kwako?
Yaani watakula hasara, kwa watakuwa wamempoteza muongeaji bora sana.
Sawa sawa.
Na hili sidhani kama litatokea. Sina ugomvi na vijana wangu.
Ndio. Unafikiri kwa nini una ugomvi na vijana wako?
Wananipenda na mimi pia nawapenda, na pia wanapenda utendaji wangu wa kazi.
Sawa sawa.
Nawaamini, wananiamini.
Okay.
Hilo tu.
Na wao labda wanapokuwa na binadamu hatujakamilika, saa nyingine unaweza usikose wewe mtu akakukosea wewe, unachukuliaje mtu akikukosea?
Vile mimi namsamehe ikiwa kama kijana wangu, naangalia kwa kosa gani ambalo alonifanyia.
Ndio.
Namfuata, namwambia bana, hiki kitu hakifai na usikirudie. Kama kimetokea kwa dharura kisirudie, na kama umefanya kimakusudi basi isiwe hivi.
Tunaona sasa mabodaboda mna reflector mnazivaa hizi kwa ajili ya bodaboda. Unachukuliaje huu uongozi wa kuvaa reflector tofauti na kitambo kwamba asiyekuwa bodaboda na hata pia bodaboda afahamiki?
Yaani hichi kwa sababu kuna vitu vingine vinaweza kujitokeza akafanya tu mtu mtaani asio kwa bodaboda.
Yeah.
Kwa hiyo pale inakuwa rahisi kutambulika baada ya kuvaa kitu hichi.
Ndio.
Yaani hichi kwa wilaya hii hapa kila anaovaa ni bodaboda.
Yeah.
Hajatumwa tu mtu mboga sokoni na pikipiki akavaa hichi, hapana.
Nakubali. Tunaona hapo juu umepiga African Boy brand hiyo mzee, hatari sana hicho kitu. Uwaga unavaa element mzee kichwani au unapiga kofia za swags?
Hapana, element mimi navaa na hii kofia mimi navaa tu. Kwa yani leo tu kwa sababu leo siko kazini kidogo na dharura kidogo kwa sababu siko vizuri.
Okay, pesa inayopatikana kwenye bodaboda watu walitaka wajue Chawile anafanya nini au anaifanyia nini? Manake tumeshaona kwamba habari za wanawake tena sio. Labda au ndo wanamaliza hao wanawake wa msimu wa Mueda.
Sasa pesa bodaboda mimi nina manufaa nayo.
Ndio.
Naye majumba mawili, baiskeli mbili, pikipiki mbili.
Ndio. Ndio.
Yaani kasoro ni mwanamke, tuna hela yangu ya bodaboda siwezi kutoa mahali kunako mwanamke.
Unawaambia nini watu wanaosema bodaboda ilipi wakati wao wanatangaza na majumbo na mabaiskeli mapikipiki?
Hapana, yani bodaboda inalipa, ni bodaboda ni kazi kama kazi zingine.
Ndio.
Ile ni akili tu ya mtu blaza.
Ndio.
Mimi nimekuja humu wakati ya kuwa naendesha pikipiki za watu.
Yeah.
Yani kwa kutwa napeleka hela.
Yeah.
Ila hadi sasa hivi ninavyokuambia, biiznillah, yani ikiendelea hivi, si ajabu msimu unaokuja ukasikia banda lile pale la kwake anapindulisha.
Sawa sawa.
Na ndoto yangu itakaa tu mahala pake.
Okay. Ndoto ikishakaa hapo naona tutaanza sasa
Fresh, yani humu mimi sigusi tena na kwa mfanya biashara.
Na hapo sasa utaanza kwenda kuopoa Mueda nini utaoa nyumbani.
Hiyo kuoa blaza, hiyo ni maajali ajaliwahi blaza.
Kwa nini ajaliwahi?
Yani Yani kifuani pangu mimi ndoa inaichukia.
Mbona unawapinga sana? Au kama vile ambavyo tumesikia skendo za kwamba Chawile bwana ana mipango fulani hivi ya usiku, na ndio maana unakutata kwenye bodaboda na overtake sana wenzie.
Hapana blaza.
Na wameniambia kipindi unamfanyia interview waambia kuonyeshe funguo zake za nyumbani, kuna kitu ambacho akikipiga hicho abiria wanakuja. Mimi nilikuwa nataka kwanza nione funguo ya nyumbani kwako.
Funguo ya nyumbani kwangu blaza ni hapa. Hayo ni maneno tu ya watu blaza. Unajua kwenye neema wengi wanasikitika, wengi wanahuzunika na wengi wana hawariziki.
Yeah.
Mimi ni mtu wa serikalini. Ninavyoona jambo lisiokuwa vizuri hichi mimi napiga. Tofauti na simu.
Yeah.
Kwanza napiga hichi.
Ndio.
Yani iwe control wewe nikikukuta kwenye gari hauko vizuri mimi nimekushakania.
Yeah. Yeah.
Mimi napiga na nakushusha hata kama ukipanda ndege.
Sawa sawa. Double Kibin, labda mzee umekaa hapo pembeni, una kipi kuhusiana na mwanetu Chawile hapa?
Hamna, mimi nampongeza tu.
Unampongeza?
Ya kuhusu kazi yake.
Yeah.
Ya jitahidi.
Okay, umetisha sana. Neno la mwisho kwa watu wanaokusikiliza, wanaokuona pia.
Tupambane vijana.
Ndio.
Tusiangaliane.
Ndio.
Uchawi upo ila tusiuamini.
Ndio.
Tufanye kazi tupate manufaa.
Ndio.
Tuache vitu vya kusingiziana.
Ndio.
Tuache uongo.
Sawa.
Tuache fitina.
Sawa sawa.
Tufanye vitu ambavyo sisi tunaona vitatufaa.
Kimaisha. Maisha bado kabisa tujafika vijana.
Sawa.
Bado. Kwetu pambane tuwe watu kama watu wengine.
Umetisha sana Chawile. Eh bwana, wewe unaitizama hii Nangade Online TV kama ilivyo ada, umeshasikia makadhaa ambayo tumepiga story na mwanetu bodaboda wa kuitwa Chawile aka Shefi, mwenyewe amesema Shefi. Cha msingi ni subscribe tu kwenye YouTube channel yetu. Kama ilivyo ada, mama mkanye mwanao, huruma sio malezi, matatizo kama mtoto mdogo ndani ya nyumba, sisi tunaishi nayo. Kichwa bila akili ni shingo kwa mzigo. Umetisha sana wewe ambao umesha comment. Chao, tuonane kwenye exclusive nyingine ambazo zita happen here.